Kwanza namshukuru Mungu kufika hapa salama salamini. So maandalizi yetu ni mazuri. Tulitoka kushinda mechi iliyofuata, na kama nilitangulia nafikiri mkutano uliopita kwamba ule muda ambao ligi ilisimama kupisha mechi za kimataifa ilipatia nafasi nzuri ya kujiandaa vizuri. So ni kwamba tumejiandaa vizuri sisi kwa mechi ya kesho. Nafikiri sisi tumeajiriwa kama walimu, na kama mwalimu utakuwa unafanya kazi tu hakuna makosa yoyote, itakuwa huna faida yoyote. So makosa tunapoyaona kama vile ni kuyafanyia tu kazi. Ni parts and parcel ya football inatokea kwa mchezaji yoyote, na hivyo ni vitu vya kurekebisha. Ndio that is why tumeajiriwa kama walimu ili tufanye hiyo kazi. So nafikiri tunawaandaa vizuri na tunawapa nguvu, tunawapa moral. Kushinda 3-2 na timu kama Ruvu pia ni good team. So nafikiri tumejiandaa vizuri na wapa moral, na makosa yaliyofanyika tunayafanyia kazi ama tumeyafanyia kazi ili kuyarekebisha kwa mechi zinazofuata. Wako wachezaji wetu baadhi wana injury, so tutazidi kuwakosa, lakini tuna imani mechi za mbele zinazofuatia tutawapata, lakini kwa wengi waliopo wako vizuri kwa mechi ya kesho. Nafikiri myself naweza kuchukua hilo jukumu as a goalkeeper coach. Nafikiri mechi hazijaisha. So tuombe Mungu mechi zinazofuatia, na imani utamwona Ramadhani Kabwili. Kwa sababu kwanza nafundisha kwa kila mtu kumpatia nafasi. Huwezi kumjudge tu mtu through training. So unapompatia nafasi ndio unamjudge kama huyu anaweza kucheza kwa kiwango gani. So nina imani mechi zinazofuatia ama zilizobakia utamwona Kabwili bila tatizo lolote. Kwanza nafikiri naomba nisahihishe. Nafikiri muulizaji wa swali la pili aliuliza hajamuona Ramadhani Kabwili, lakini na imani hakuuliza wachezaji wengine. Yeye tu anasema kati ya hizo mechi zilizopatia hajamuona Ramadhani Kabwili. So na nikamjibu kwamba kwa mechi zilizobakia ni kidogo, lakini nina imani utamuona Ramadhani Kabwili. So mimi nasema tu marekebisho ni parts and parcel ya football. Kuna vitu tutarekebisha na kila mechi na mpangilio wake. Kwa hiyo unaweza ona leo Kabwili anaanza, kesho anaanza nani, kesho anaanza nani, hiyo ni mpangilio wake. Lakini na imani Kabwili mtamuona tu kwenye goal na mabadiliko mengine ambayo wachezaji baadhi ambao tutajaribu kuwapa nafasi ili tuwaone.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, maanake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.